11 mstari wa pili, huyo mwandishi anazungumza nini? Anasema kijapo, sio kichapo, kijapo, yani kiburi kinapokuja ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Kiburi kinapokuja, kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Kiburi kinaleta aibu, na tunaambiwa ya kwamba lakini hekima hukaa na wanyenyekevu. So unyenyekevu unakuletea hekima. Mtu mnyenyekevu ni mwenye hekima, lakini mtu ambaye anapuuza hekima anakuwa na kiburi, kwa sababu kiburi ni kinyume cha unyenyekevu. Anayekuwa na kiburi, aibu inamngojea, lakini anayekuwa na unyenyekevu anakuwa na hekima, anakuwa mtu ambaye atakaye nawiri. So mara nyingi mimi huwa najiuliza, Wakristo kweli sisi ni watu wa hekima? Je, sisi ni watu ambao tunaongozwa na unyenyekevu utupe hekima? Nimekuwa katika sehemu nyingi, unasikia Mkristo akifungua kinywa chake anaongea mpaka mnafunga masikio, kwa sababu ameongea bila hekima kabisa. Kwa nini? Ni kwa sababu hiyo aibu inaletwa na kiburi. Hakuwa mwangalifu, hakuwa mtu wa kuangalia, hakufikiri kile atakachosema. Kwa hivyo unataka kutembea katika wisdom, then learn to humble yourself before God. Jifunze kunyenyekea mbele za Bwana. Maandiko yanasema mara kwa mara ya kwamba anayenyenyekea mbele za Bwana anainuliwa na Bwana, anatuzwa. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12. Pia katika Agano Jipya kuna maneno ambayo Paulo anafundisha kanisa na ni maneno ambayo pia tunahitaji kuyaangalia. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12, Paulo naye anasema nini? Paulo anasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Bwana asifiwe. Kwa kuwa wewe ni mteule wa Mungu, kwa kuwa mimi ni mteule wa Mungu, kwa kuwa mimi nimempokea Yesu na mimi ni mwokovu, nijivike, iwe ni kama vazi, iwe ni kama nguo, nijivike mambo kadha wa kadha, tabia ya Kristo ambayo mojawapo ni unyenyekevu. Mungu atusaidie sisi tuliookoka, mahali popote tunapoishi, watu waone hiyo tabia ya Kristo, hiyo tabia ya Roho wa Mungu ndani mwetu, watu waone unyenyekevu. Na nimesema ya kwamba unyenyekevu si ujinga, unyenyekevu si kudunishwa, si kuonekana wewe ni mtu asiyekuwa wa dhamana. Kunyenyekea ni kuruhusu watu wengine pia waonekane ni watu, kuwapa watu wengine pia nafasi katika maisha yao, kuwaona watu wengine kama vile wewe ulivyo. Bwana asifiwe. Unapoanza kujiona kwamba wewe ni bora, kiburi kinainuka. Kiburi ni kujipandisha. Hata tunatumia maneno kujiinua. Si ati kwamba kuinuliwa ni kujiinua. Mtu anayeinua ni wenye kutembelea kwenye vidole juu. Yeye anataka kuwa mrefu kuliko watu wengine wote. Ndio maana kuona hata watu tu wadogo wadogo, mtu tu Mungu amempa mwili mdogo, lakini anajaribu kujifanya mkubwa mpaka anatembeza mikono huko aonekane ni mkubwa. Hiyo ndio inaitwa kiburi.
Yake ni kidogo, lakini si kwa sababu anaona kama yeye ndiye mwenye pesa sana. Akitembea mbele ya wenye pesa anawaonyesha kwamba yeye ni mtu wa pesa sana, na ikifika mahali ambapo sasa tunaambiwa tutoe pesa, yeye anakosa pesa. Kuna watu wengine utadhani ya kwamba hawana pesa, lakini wanazo. Kwa sababu gani? Hawakuchukua kuwa na pesa kwao kuwa ni jambo la muhimu, na hawakutaka kuonyesha watu wengine kwamba wao ni bora. Kuna watu wameelimika sana, lakini hata huwezi kujua, kwa sababu wamejua wao ni binadamu na elimu yao ni yao, haiwahusu watu wengine. Kwa hivyo wao wameridhika na vile ambavyo walivyo, na unaweza kutembea na wao. Hata siku moja ukigundua cheo cha huyo mtu utashangaa sana, kwa sababu aliona kwamba yeye ni ndugu katika Yesu, yeye ni dada katika Yesu. Kule kazini anaweza kuwa na cheo, lakini amejinyenyekesha, kumaanisha kwamba ameacha hiyo nafasi. Kunyenyekea ni kuacha nafasi ambayo ni yako na unakuwa kama vile watu wengine walivyo. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. Lakini unajua kama wanadamu wapendwa, kakiburi kako kana kujanga tu hata bila wewe kutaka. Nimekwambia Mungu akikubariki na tusenti kidogo, hata wakati wewe ni mdogo unajifanya mtu mkubwa. Hata sauti unajaribu kubadilisha ionekane ni kubwa, kwa sababu wewe ni mtu wa watu wakubwa. Lakini ukweli ni kwamba ukigundua ya kwamba kile ambacho Mungu amekupa na kile ambacho Mungu amekuwezesha kupata, si kwa sababu ya kukufanya uwe bora, lakini ya kukufanya wewe uweze kutumika vizuri, uwe baraka kwa wengine, uishi na wengine vizuri, na uwe mtu ambaye unaweza kuwa wa manufaa. Kuna maandiko mengi ambayo yanayotaja jambo hili. Petero wa kwanza sura ya 5, pia Petero anataja mambo haya. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 anasema maneno haya: vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu. Nyinyi nyote, sasa si vijana, nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, na kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Wapendwa, kwetu zote, tuwe vijana, tuwe watu wazima, unyenyekevu ndiyo kitu kitakachotupa baraka, kwa sababu unyenyekevu utakufanya wewe ushuke katika kiwango changu na kunisaidia. Mfano mzuri, akina mama ambao walio na watoto wadogo, utakuta ya kwamba mama hata kama ana cheo cha aina gani, mtoto wake mdogo yeye atashuka chini mpaka aweze kuwasiliana na mtoto wake katika kiwango cha utoto, na ukuta wanacheza michezo ya watoto, kwa sababu sasa kunyenyekea ni kuacha kila cheo na kila nafasi ambayo ni yako kwa ajili ya kumhudumia mwingine. Petero anasema ya kwamba jifunzeni kunyenyekea ili muwe na uwezo wa kuhudumia wengine. Wapendwa, kama hautanyenyekea, kama sitanyenyekea, kuna watu ambao siwezi kuwahudumia. Kuna vipawa ambavyo Mungu amenipa sitaweza kuvitumia katika nyumba ya Bwana. Kuna watu wengine Mungu amewabariki sana katika karama za aina mbalimbali. Wengine hata karama zao ni za chini sana kulingana na vyeo vyao walivyonavyo katika dunia ya leo.
Kwa mkutano, kuna mchungaji wetu mmoja ambaye huwa hata tunashangaa ana karama ya kutumika tu na kubeba vyombo na kupeleka jikoni na vitu vya aina hiyo, lakini a very senior man ambaye ukienda kanisa lake, makanisa yake, kanisa lake limeshinda makanisa yetu yote, lakini yeye tukiwa mahali, yeye ndio anatoa sahani kwa meza, yeye ndio anashughulika na hii kazi ya ushering ambayo ni ya kawaida tu, kazi ya ushering, na anapenda sana na hasikii aibu
Sabi. Hallelujah.
kwa sababu ni ndugu ambaye amejifunza kunyenyekea. Wakati inapofika sasa akiwa introduced katika capacity yake kama mchungaji, watu wanashindwa, bwana, huyu ni mtu wa aina gani? Kwa nini? Ni kwa sababu mtu ambaye anampenda Kristo na mtu ambaye ni mwokovu anahitaji kuchukua tabia ya Kristo. Kristo alipokuwa hapa duniani, ukisoma katika kitabu cha Mathayo, wakati ambapo Yesu anaenda kubatizwa na Yohana, Yohana alikuwa anamjua Yesu vizuri sana na alijua Yesu ni nani. Yesu akakuja kani, mimi natakiwa kubatizwa na wewe, sio mimi nikubatize kwa sababu ya cheo chako. Lakini Yesu alimwambia nini Yohana? Alimwambia, mpendwa, kubali.
Hallelujah.
Kunyenyekea ni kukubali.
Hallelujah.
Akamwambia kubali iwe hivyo. Na ndio Yesu, wakati baada ya Yesu kubatizwa, Yohana anaintroduce Yesu, anasema angalieni mwana-kondoo wa Mungu anayechukua dhambi zote za ulimwengu. Angalieni, si mtu mdogo ambaye mnamuona, huyu ni mfalme. Lakini alipotembea hakuonekana kuwa mfalme. Ndio sababu hata Pilato alipomwangalia, Pilato akaangalia, wewe ni mfalme gani? Mtu wa slippers, mtu wa kanzu tu kama wachungaji wa ng'ombe, wewe unaweza kuwa mfalme? Na hata wakamweka kofi kwa sababu wewe ni nani? Yesu alijinyenyekesha akawa mwanadamu ili aweze kufanya kazi ya kutufia pale msalabani. Akakuja kuchukua dhambi zetu kwa sababu ya unyenyekevu. La sivyo angeacha ufalme wake, la sivyo angeacha starehe yake mbinguni. Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili aje hapa ulimwenguni, yeyote anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Unyenyekevu, tabia ya Mungu. Na Mungu atusaidie sisi wa Kristo. Mungu anapoendelea kukufanikisha kama mtoto wake, anakupandisha cheo mahali pa kazi, anakupa baraka, watoto wako wanasoma, wengine wenu watoto watawaletea magari na hata hamkuwahi kununua baiskeli yenu, kwa sababu Mungu amewainua watoto. Taletewa gari siku nyingine. Wapendwa, jifunze unyenyekevu, kwa sababu unyenyekevu una reward, unapeana thawabu. Unyenyekevu unakufanya kuwa mtumishi wa Mungu. Unyenyekevu ndio tabia ya Mungu. Kiburi kisikuingie. Kuna wapendwa ambao Mungu akiwabariki, mlikuwa na wao, mlikuwa mnaishi na wao, mnatembea na wao, ulikuwa na namba yake kwa simu, wacha aanze kupanda cheo, simu yako anafuta, au hata akiwa aliisahau, akiiona anaiweka hapo inalia, na anaambia watu tuendelee na mkutano. Kuna kelele zingine hapo ambazo hazina maana, anaweka silent, kwa sababu wewe sasa si wa kiwango chake. Kama Mungu angekaa hivyo, sisi tungelikuwa wapi? Kama Mungu angelituona hivyo, sisi tungelikuwa na uhusiano wa aina gani na yeye? Hatungeweza kufika mahali popote. Lakini unyenyekevu wa Mungu unamfanya anashuka ili atuhudumie. Nimetumia mfano wa watoto.
Sababu unyenyekevu unahudumia wenzako. Unyenyekevu unakufanya kuwa mtumishi, na katika utumishi Bwana anatubariki katika utumishi wetu. Mambo mengi sana tunaweza kuyataja katika Biblia, kama James chapter 4 verse 10, Yakobo sura ya 4 mstari wa 10. Yakobo anafundisha kanisa na kuambia nini? Anasema, jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Kujidhili ni kujinyenyekesha, kujishukisha. Jinyenyekesheni mbele za Bwana naye Bwana afanye nini? Atawakuza. Je, unataka kuinuliwa? Mtu mmoja akasema ya kwamba katika masuala ya Mungu, the way to go up is to go down. Katika masuala ya Mungu ukitaka kuinuka, jifunze kunyenyekea. Kwa sababu gani? Kwa sababu utakaponyenyekea, God will lift you up. Na Mungu akikuinua hautabaki juu siku zote, kwa sababu Mungu hatachoka, atakushikilia huko milele.
Haleluya.
Lakini ukiinuliwa na wanadamu, unashangaa vile watakushusha kesho. Kama unapenda kuinuliwa na wanadamu, unapenda wanadamu wakusifu na wakupeleke mahali, kuna siku watakugeuka na wakushukishe. Nimeona kisa cha ajabu wiki ambayo imepita huku sehemu za Maragoli. Vijana wale wamekaa katika community, jamaa ya kijana fulani, wameishi vizuri, lakini wakati ambapo redio ilipotea walirudi kusulubisha kijana, kuswaga misumari kwa mti kabisa kabisa, literally, si ati kitu ya kucheza, kugonga misumari.
Hai.
And these are not strangers. These are neighbors. These are relatives. Watu ambao tumekaa na wao. So mwanadamu wapendwa si wa kuaminika. Mwanadamu anaweza geuka. Ni redio imepotea, na hata si watu wameshika mtu na redio, wamesuspect. Walikuwa wameweka yeye kwa muti, wamesulubisha na kuswaga misumari kabisa, mkono huku na mkono huku, wameweka kwa mti na wamemwacha hapo. Si ati ni watu wametoka mbali, relatives, ni wale ambao mnakula na wao, wale ambao mnakaa na wao. So mwanadamu wapendwa, ni kitu cha ajabu. Kijana huyo hapo kwa hospitali saa hizi anapitia machungu sana. Misumari kweli, unaona kabisa wameswaga mikono. I'm just telling you what people can do. Wanadamu si wa kutegemewa ati ya kwamba unawaamini sana, wanaweza kugeuka. Lakini Mungu ni mwaminifu. Na tabia hiyo ya Mungu ndio ambayo kila Mkristo anahitaji kuwa nayo, tutembee nayo. Kwa hivyo kila siku Mkristo unapoamka, mwambie Bwana, nipe roho ya unyenyekevu. Nijaze Roho Mtakatifu anipe tunda la unyenyekevu, kwa sababu hilo ndilo litabariki maisha yangu. Nimeambia watu mara nyingi, Mungu akikubariki na pesa, pesa ni makaratasi, pesa si kitu kingine. I'm telling you, pesa ni papers, si ati ni kitu kingine. Lakini unakuta inamfanya hata Mkristo hata kwa nyumba ya Mungu hakuji, na hata akikuja kuomba siku hizi abebaki mikono juu, kwa sababu yeye ako na pesa. Hiyo ndio kitu ambayo unaona kinatupotezea baraka, kwa sababu wakati unapoanza kujiinua na Mungu akuache, unaanguka. Kujiinua, mtu mmoja akasema you will go up like a rocket, kwa sababu utajibeba sana uende juu, umeruka, lakini you will come down like a rock, bila kushikiliwa na chochote, utalima chini kabisa na maneno yako yataisha. Lakini nyenyekea ili Mungu afanye nini? Akuinue. Unaponyenyekea, Biblia inasema you get opportunities of serving others. Unaenda ofisi unakuta mtu Mungu amemsaidia, amemuingiza kwa ofisi, amepanda vyeo. Sasa unaenda ili Muone. Anauliza ni nani anakuja kuniona, ati ni nani? Na ni jirani yule ambaye hana kitu. Anaambia wale wanaohusika, mwambie ya kwamba siko. Hata imagine unasema na mtu anajua wewe upo na unamwambia mwambie siko. Roho ya kiburi. Roho ya kiburi. Na hii roho ya kiburi ndiyo ya shetani. Kwa sababu ndio ilimuingia shetani alipokuwa katika ufalme huko mbinguni, akiwa anaongoza malaika wengine, akaona sifa, watu wakimsifu, malaika wakimsifu, akatamani ile nafasi ya Mungu, kiburi kikamuinua. Na alipoinuka akaangushwa, yuko hapa chini. Mungu atutenge na roho ya kiburi. Nimeona Mungu akiwabariki watu, hata wengine wanatuacha kwa sababu tumeabudu na wao kwa hii kanisa, tumeomba pamoja na wao, kwa sababu sasa wamebarikiwa kidogo, wanasema hata kwa kanisa yenyewe angalie vile kanakaa. Kanisa ya watu hawana pesa, na naamua kwenda kujiunga na watu wa pesa. Yes, it is good wewe kuchagua mahali pa kwenda, lakini ile roho uko nayo ni roho gani? Ni roho gani ambayo itakayo unawadharau wengine ati kwa sababu ya vile umebarikiwa? Bwana atukomboe kutokana na hii roho, ili mwaka huu tutembee katika uwepo wake Bwana na kuwa na tabia ya Mungu, tabia ya kuongozwa na Mungu mwenyewe, tabia inayofanana na Baba yetu. Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Huwa naomba Mungu anisaidie sana, kwa sababu wakati unapoendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atakutembelea. Hiyo ni ukweli. Unajua hivyo. Wewe unapoendelea kujifunza kunyenyekea mbele za Mungu, Mungu atakutembelea. Na Mungu akikutembelea, wapendwa, kumbuka kwamba roho ya kiburi itakuangamiza, lakini roho ya unyenyekevu itakuinua zaidi. Roho ya unyenyekevu itavuta thawabu kwa Bwana kutoka kwako.
Haleluya.
Naweza kusema mambo mengi sana, isipokuwa ningetaka tu nikupe mstari mingine ambayo utakayesoma baadaye ya kukuonyesha ukweli wa mambo haya ambayo tunayozungumza. James chapter 4 verse 6 utasoma Yakobo 4 mstari wa 6, Waefeso 2, Waefeso 4 mstari wa 2, Ephesians chapter 4 verse 2. Ningetaka tusome huo Agano la Kale, Mika. Mika alikuwa ni nabii baada ya Waisraeli kutoka katika nchi ya utumwa na wakarudi kusettle katika nchi yao. Walikuja wakiwa na shida mingi sana, lakini Mungu akaanza kuwafanikisha. Mungu akaanza kuwainua katika viwango vya aina mbalimbali. Sikiza, nabii anatumwa kwa nyumba ya Israeli na anawaambia maneno haya katika kitabu cha Mika 6 mstari wa 8. Anasema hivi: E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, ambaye ni Mungu, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Wewe mwanadamu, mimi mwanadamu, Mungu amenionyesha wema. Mungu amekuonyesha wema. Ni nini Mungu anataka kutoka kwako? Mungu hataki mgawane na yeye mali yako. Mungu hataki umpe baadhi ya watoto wako. Mungu hataki chochote atumpe hata shamba lako. Ni nini Mungu anachotaka kutoka kwako wewe ambaye amekuonyesha wema? Kile ambacho Mungu anataka kimetajwa hapo ya kwamba Bwana anataka wewe utende haki, mimi nitende haki. Anataka tupende rehema, tuwarehemu watu, na pia anataka ya kwamba tuenende Tuwahudumie watu, tuwahudumie watu na alafu tujifunze unyenyekevu. Hayo ndio Mungu anataka. Na anataka kwa sababu gani? Si ili afaidike, lakini ili tuendelee kuona baraka zake, ili tuendelee kuona wema wake. Ametutenda wema tayari na angetaka tuendelee katika wema wake. Mimi ningependa kuendelea katika wema wake. Mimi singetaka nikatishiwe baraka zangu, singetaka nikatishiwe wema wa Mungu katika maisha yangu. Nitapinga kiburi na nitakubali unyenyekevu, na ni jambo ambalo lazima tuamue. Bwana asifiwe sana. Nimesema hapa mara kwa mara ya kwamba Mungu anapokufanikisha mama, wewe unajenga nyumba, nyumba inawekwa tiles ambayo inakaa kama kioo, inang'ara kweli kweli, na alafu jirani anakuja, watoto wa jirani wanakuja na matope hii na wanaingia kwa nyumba. Wapendwa, kama sio neema ya Mungu utafunga milango. Lakini wapendwa, unyenyekevu ni kwamba utawaruhusu wakanyage ndani, hata kama utakuwa unakwazika, unamwambia Mungu, tafadhali Mungu nisamehe, kwa sababu hata mimi nilikuwa sina nyumba kama hii, nisamehe, hao watu hawajui, hawajajua nyumba hiyo. Wapendwa, mimi huwa nasema hivi, usikasirikie mtu ati amekanyaga kwa nyumba yako na bila na matope. Yeye anajuanga nini? Si anajua tu ni nyumba ni za matope, ametoka tu kwa nyumba ya matope, so anajuanga kuna shida ya kukanyaga kwa tile. Ajui tile ni kitu gani. Yeye ni kukuja tu na kukanyaga na kusema okay, habari yako iko namna gani? Wewe unahitaji Mungu akupe unyenyekevu wa kuanza kufanya nini? Si ati amekudharau, ni kutojua. Kile utafanya ni kwamba wewe uwe unaweza kuchukua hatua ya kutengeneza mahali pale na kushukuru Mungu kwa sababu Mungu amekupa nyumba kama hiyo ambayo watu wengine hawana, na uendelee kuwaombea watu wengine. Unyenyekevu utalipa. Hakuna kitu ambacho unachopoteza. So kwa haraka nikupe mistari michache alafu tuombe tumalize. Proverbs 15 verse 33. Alafu Proverbs 18 verse 12, Luke 14:11, Romans 12 verse 3 and verse 16, Psalm 25 verse 9. Ni mingi sana, wacha niachie hapo nikupe ya mwisho ni Psalm 149 verse 4. Psalm 149 verse 4. Mistari ni mingi na najua hata wewe kupata nafasi ya kusoma wakati mwingine ni ngumu, hata utasahau karatasi ndani ya Biblia, shughuli ni mingi. Lakini ni vizuri kusoma mambo haya ili yakusaidie kama mtu binafsi. Iwe kila siku namwambia Bwana, nivalishe unyenyekevu, kwa sababu ni tabia ya Mungu, si tabia ya binadamu. Tabia ya binadamu ni kiburi. Tabia ya binadamu ni tabia ya kuanguka, ya kishetani. Lakini tabia ya Mungu ni kujifunza unyenyekevu ili tuweze kuwahudumia watu wengine. Na unyenyekevu unalipa. Unyenyekevu unaleta tuzo kutoka kwa Bwana. Unyenyekevu ni tunda la Roho. Nataka tuombe mchana wa leo. Wewe mwenyewe unajijua. Wewe unajua hali yako vile ilivyo. Mimi huwa nang'ang'ana na hiyo mambo sana. Huwa nang'ang'ana na hata wewe unajua kuna mambo ambayo wapendwa, wakati mwingine mtu anakuja kukuzungumzia, unasikia hata huna time na huyo mtu. Juzi nimekuwa nikitoka Kisumu, mtoto mdogo hapa sehemu ya Mbale, mtoto mdogo kitu kama saa 1 Mtoto mmoja akakuja kwa barabara, mtoto mchafu mchafu kabisa, msichana kadogo kama ya miaka 6 hivi, kakaja kwa barabara, ikabidi kakanisimamisha, ni usiku saa 1. You see, roho ingine inasema nini nini inanisimamisha hapa? Lakini roho ingine inasema Mungu, lazima kuna sababu ya mtoto huyu kusimamisha. Mimi nikasimama, mtoto akaja, ako na gunia kwa mgongo. Na watoto tu wale watoto wa shida shida. Mtoto akaniambia, nikauliza nini? Mtoto akaniambia, mimi niko hapa na maembe nauza, na nyumbani hakuna chochote kabisa, lakini nimesikia tu nikusimamishe. Nikaanza kusema, angalia sasa kiburi changu vile ambavyo kilikuwa kinapingana na mambo ya Mungu. Mungu alikuwa ameonyesha kwamba huyu ndiye atakaye kusaidia. Lakini sasa unaona kiburi cha binadamu, kwanza hata ni nani? Afadhali angekuwa ni mtu mwingine wa maana, mtu mzima ungesimama, lakini mtoto tena, mtoto mchafu mchafu. Nikasema Mungu asante kwa kunisaidia kukumbuka kwamba watu ni watu. Nikapaka gari kando, nikaanza kuzungumza na huyo mtoto, akaniambia vile ambavyo mama yake alienda Nairobi na vile ambavyo hata kupata kitu cha kuleta hakuna, anakaa tu na nyanya, na nyanya ni mgonjwa kwa nyumba. Saa 1 maembe yenyewe hata haijaiva. So ilibidi tu nimsaidie huyo mtoto na kile kidogo nilikuwa naye, nikamwambia nenda kwa nyumba, peleka mtoto mama shosho afanye nini? Akutafutie chakula. Yaani nakupa hiyo ili uanze kuona picha wakati mwingine. God speaks to us. Lakini kiburi chetu kinatuzuia sisi kutii mapenzi ya Mungu. Nikatamani kama ingelikuwa ni mchana. Because kama ingelikuwa ni mchana ningeenda hata nione huye mama vile alivyo. Pengine hata ni mama ambaye anahitaji msaada apelekwe hospitali. Na sasa ilikuwa usiku. Mungu atusaidie. Mambo ya kiburi inaweza kuzuia baraka zako. Kiburi kinakublock wewe na sauti ya Mungu, lakini unapojifunza kunyenyekea, God can use you to be a tool to help someone who is in need. Na Mungu anatumia watu. Mungu hatumii mawe, anatumia watu. Lakini unapokosa kukua mtiifu na kunyenyekea, Mungu anashindwa atatumia nani? Bwana atusaidie. Hebu tuombe mchana wa leo, na uombe ukimwambia Mungu azungumze na roho yako. Huenda kuna mahali ambapo wewe umepuuza watu na umekosa hata kuonyesha kwamba wewe upo ili uweze kutumika. Umekosa kushuka, umekuwa tu juu, watu hawawezi kufikia, na wewe ni mtu ambaye unaweza kuwasaidia. Mwambie Yesu akupe roho ya unyenyekevu, roho ya kukubali kwamba uwe vile Mungu anavyotaka. Mungu akuzungumzie. Haleluya. Nataka baraka za Yesu, nataka baraka za Yesu, nataka baraka za Yesu.
Na sisi katika njia moja au nyingine, lakini kiburi kimetuweka mbali na wao, kiburi kimetufunga. Baba, tuondolee roho ya namna hiyo, tupe roho ya unyenyekevu. Nataka tusimame mbele za Bwana, kila mmoja nyosha mikono yako mbele za Bwana, sema Bwana, shughulikia maisha yangu. Oh God, help us, oh God, help us, oh God, help us, oh God. Tusaidie, tusaidie Jehova, tusaidie roho ya mwili, roho ya binadamu, roho ya binafsi ikatuondoke Baba, katika jina la Yesu. Tupe roho wa unyenyekevu Baba, tupe roho wako, roho wako, tujaze tabia yako, tujaze tabia yako Baba. Roho ya ubinafsi imetuangamiza, imetuzuia baraka zetu, imetuweka katika vyeo vile vile siku zozote, hatujakuwa promoted kwa sababu ya kiburi chetu. Baba, tunaomba roho ya unyenyekevu Bwana. Minister to our hearts, O God. Minister to our spirits, O God. Minister to our spirits, O God. Forgive us, forgive us, forgive us, Lord. Hallelujah.
Have your way.
Lord, we need you. Lord, we need you. Lord, we need you.